Ya chama ya wana wa mama kule mtaa. Haiwezi, wacha women, chama ya wamama ile merry-go-round ya mtaa hawezi. Hawezi. Gachagua anafaa kujua ya kwamba tuko na katiba na tuko na sheria, na hii sheria hatuwezi vunja kwa sababu Gachagua ametolewa madaraka na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hatuwezi fanya kumbavu kama hiyo. Na wao Wakikuyu ambao wanafikiria kwamba Wakenya ni wajinga, nataka nionye Wakikuyu leo na ninaonya ya mwisho. 2022 mkasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi, hajawahi kutusaidia. 207 Maina Njenga na Uhuru Kenyatta ndio walisimama kule Naivasha wakati ya vita, wakasaidia Wakikuyu kutoka wapi? Rift Valley. Leo hii mnatuambia ya kwamba saa hii sasa Maina Njenga ni mbaya, Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya. Namalizia nikisema hivi, Wakikuyu mkizidi na hii tabia zenu ya kusema ni sisi, nataka kuambia hivi, kitawaramba miaka 200 bila kuona kiti ya urais. 200 years kitawaramba. Na kama kuna kitu mtu ambaye anapoteza Mkikuyu ni Gachagua. Gachagua ndiye ameweka Mkikuyu kwa hatari, tena alafu anazidi kuzima moto na petroli. Gachagua huwezi saidia Mkikuyu, huwezi saidia Mkenya na chochote. Saa hii Wakenya hawana chakula, SHA hakuna, haifanyi kazi, NHIF imeng'olewa, NSSF imeongezwa bei, housing levy tunalipa kwa sababu ya Gachagua. Gachagua leo ndiye anajua ya kwamba housing levy ni mbaya. Wakati walikuwa nakula pesa na Ruto hakuwa anajua ni mbaya. Kwa sababu ametolewa sasa anavuta harufu ya housing levy, anatuambia housing levy ni mbaya. My friend, the problem ambayo Mkenya anapitia, Geoffrey Gachagua ndiye alichangia kwa asilimia 100 na 100. Kama Gachagua, Ruto angekuwa president. Tulia Mathira. Kwako kula. Mambo ya kiti ya president na kiti ya chochote, enda ukue kiti ya mtaa ya nyumba yako binafsi.
Asante sana mjukuu. Wacha nimalizie ama kuna mwenye ataongea? Kwa majina naitwa Kidero Jasuba.